Tumeonelea kutokana na masiku yanayokuja ambayo yanafungamana na mambo yanayofungamana na al-Muharram au shahrullah al-Muharram, tumeona tusome hii risala Wadhifatu al-Muslim fi shahri llahi al-Muharram ya Sheikh Yusuf ibn Hasan al-Hamidi. Kadhalika baada ya hapo wayalihi itafuatia risala ya Shahrullah al-Muharram baina as-sunna wal bid'ah cha Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahumullah ta'ala. Kwa hiyo risala hii akaanza na bismillahir rahmanir rahim, akasema Sheikh: innal mutaammila fi hadi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Innal mutaammil, hakika yule ambaye mwenye kutaamal, kuzingatia, fi hadi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi da'watihi, katika dawa yake, ila Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yudrika tamaman, atafahamu moja kwa moja, shiddata inayatihi, ile kutilia kwake umuhimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaya ni ile ihtimam, shiddata inayatihi ay shiddata ihtimamihi, kutilia kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam umuhimu sana, bimawasimi taa, kwa misimu ya khairi ya taa. Mawasim ni jamu ya mausim, ndio mawasim maana yake season, yani ni kipindi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile vipindi vya khairi, vipindi vya taa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akivikimbilia na kutia umuhimu katika vipindi vya taa. Kadhalika wa azmani alkhair, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za khairi akitilia umuhimu. Wa awqati alibada, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati za ibada ilikuwa akitilia umuhimu. Wa hathahu al-ummata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza umma ala ightinamiha, juu ya kutumia fursa ya au kutumia nafasi za nyakati hizo za misimu ya kheri. Muislam hatakikani azembee katika kutenda kheri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza umati wake katika kutilia umuhimu nyakati hizo za kheri. Wadhalika, na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza umati wake bitaharri al-a'mali al-mashru'ati fiha. Bitaharri yani kukimbilia na kufanya, yani kutafuta kufanya matendo ambayo yamewekewa sheria katika nyakati hizo. Sawa, kwa bitaharri, kupupia na kufanya kwa haraka, al-a'mali al-mashru'a fiha, kwa kufanya matendo ambayo yamewekewa sheria, manake sheria yameamrisha matendo hayo, fiha, katika nyakati hizo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza umati wake kutumia nafasi hiyo. Wa min tilka al-azminati allati daa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa nyakati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalingania ummatahu, umati wake, ila ta'arrudhi fiha, juu ya kujiingiza, sawa, kujitokeza, kuingia, kujihusisha, fiha, katika nyakati hizo, linnafhati rahmatillahi, katika athari na mambo mazuri ya rehma za Allah, basi ni huu shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Allah ambao ni almuharram, mfungo nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza mno watu, yani kujiingiza kwa kufanya ibada. Hadha ash-shahr, mwezi huu, alladhi, ambao huwa muftatihu al-aam al-hijri, huwa muftatihu al-aam al-hijri, mwezi huu ambao ndio ufunguo au wenye kufungua, ndio ufunguzi wa mwaka wa hijria. Huu al-aam manake ni mwaka, al-hijri wa hijria.
Mwaka wa Kiislamu. Mwezi huu al-Muharram ambao uko mbele yetu, huu ndio mwezi wa mwanzo ambao ni ufunguo unafungua katika miezi ile miezi ya Uislamu katika kalenda la Kiislamu. Huu ndio mwezi wa mwanzo. Wa ahadul ashhuril hurumi, na ni mmoja katika miezi mitakatifu al-arba'a, ile miezi minne mitakatifu, huu ni mmoja wao. Mwezi wa nini? Al-Muharram, ambao imma utaingia kesho au ushaingia kutokana na mwandamo wa mwezi, hatujui. Huu ni mmoja katika miezi ile minne mitakatifu ambayo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika aya, ameitaja hiyo aya mbele, allati qala Allah Ta'ala fiha, miezi ambayo amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na miezi hiyo, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah 12 shahran, 12 shahran ni idadi ya miezi 12. Fi kitabillahi, katika hukumu ya Allah, yawma khalaqa as-samawati wal ard, tangu Allah subhanahu wa ta'ala aumbe mbingu na ardhi, ni idadi ya miezi 12. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, minha kuna miezi arba'atun hurum, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Minha, miongoni mwa miezi hiyo 12 kuna arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini ya kisawasawa, dini madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu katika miezi hiyo minne nafsi zenu. Hasa hasa miezi, wanasema miezi yote 12, lakini hasa hasa miezi hiyo minne mitakatifu, msidhulumu nafsi zenu kwa kutenda maasi, kwa kufanya shirki na kufanya mambo mengine, kufanya mambo ya munkarat, mambo ya kupoteza muda. Watakiwa utumie nyakati hizo katika kheri. Imeleka. Kisha anasema wa khairu ma yustaqbalu bihi hadha ash-shahr, wa khairu ma yustaqbalu bihi hadha ash-shahr, wa khairu ma, na bora lile ambalo yustaqbalu bihi, linapokelewa kwalo, hadha ash-shahr, katika mwezi huu, jambo bora zaidi ambalo la kupokelewa katika mwezi huu, min al-a'mali salihah, katika miongoni mwa matendo mema, ma jaat bihi an-nusus ash-shar'iyya, ni yale ambayo yamekuja dalili kwa jambo hilo, dalili za kisheria. Min alhathi alayhi, katika kuhimiza kuhusiana na jambo hilo, watarghibi fihi, na kupendezesha katika jambo hilo. Ni jambo gani? Ala, natambua hilo jambo ambalo limekuja dalili ndani yake na kuhimizwa na kupendezeshwa nalo, tambua. Ala, na tambua, wa huwa nalo asiyam, ni funga. Funga ndio katika amali ambayo imehimizwa mno na kupendezeshwa sana katika mwezi wa mfungo nne al-Muharram. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Hurairah Allah miradi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan, bora ya funga kabisa, bora ya funga, afdalu siyam, bora zaidi ya funga, baada Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan, bora zaidi katika funga baada ya mwezi wa Ramadhani. Mtu ashamaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, funga bora zaidi yenye kufuata shahrullahi al-Muharram, ni funga ambayo ataifunga katika mwezi wa Allah ambao unaitwa al-Muharram, mfungo nne. Wa afdalu salati ba'da al-fariida, na bora zaidi ya sala baada ya swala za faradhi, swala bora zaidi ambayo mtu ataiswali baada ya swala ya faradhi, swala bora zaidi ni salatul layl, ni swala ya usiku. Hii ndio swala bora zaidi. Kwa bora ya funga katika funga za sunna baada ya mwezi wa Ramadhan, funga bora zaidi ni funga ambayo mtu Muislam anaifunga katika mwezi wa mfungo nne al-Muharram. Na bora ya swala zaidi ambayo baada ya swala ya faradhi katika swala za sunna ambazo ni bora zaidi anayoswali Muislam Ni swala ambayo anaifunga katika, ni swala ambayo anaiswali katika usiku, fi jawfil layl, katikati ya usiku. Anasema fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii ambayo tumeisoma, yuraghibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-ummata, anapendezesha, yuraghibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anaupendezesha na kuuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam umma wake, fil ikthari min as-siyami, katika kukithirisha katika kufunga. Anawahimiza na kuwapendezesha umma wake katika kukithirisha katika kufunga, fi shahri llahi al-muharram, kufunga katika mwezi wa Allah ambao ni al-Muharram, mfungo nne. Kwa Allah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapendezesha umati wake afanye hivyo. Anasema haithu wasafahu, namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusifu mwezi huo, biannahu, kwa huo mwezi wa mfungo nne, afdalu siyami ba'da al-farida, ndio mwezi ambao ndio bora zaidi ya funga ambayo anaifunga Muislam baada ya mwezi wa Ramadhani, baada al-farida, baada ya kufunga funga ya faradhi ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisifu au akausifu mwezi huu kuwa ndio bora ya funga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza hivyo. Wa wasfuhu bidhalik, na kusifu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hivyo huo mwezi wa mfungo nne, yaktadhi inapelekea na kuhukumia afdaliyatahu ala ghairihi, afdaliyatahu ala ghairihi, inapelekea ule ubora wake na utukufu wake ala ghairihi, juu ya miezi mingine isiyokuwa mwezi wa mfungo nne. Wa taqdimahu kadhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapelekea yaktadhi afdaliyatahu ala ghairihi, inapelekea na kuhukumu ubora wake juu ya miezi mingine katika kufunga. Wa taqdimahu ala ma siwahu min siyami tatawwu', kadhalika wa taqdimahu, inapelekea na kuhukumu kutangulizwa kwake mwezi huu wa mfungo nne, ala ma siwahu, usiokuwa juu ya ile miezi ambayo si huo mfungo nne, sawa. Ala ma siwahu, isiyokuwa huo mwezi wa mfungo nne, min siyami tatawwu'i, katika kufunga funga ya sunna. Kwa huu mwezi wa Muharram unatangulizwa dhidi ya miezi mingine katika kufunga funga ya sunna.